Vipi mtazamaji wa Minambaxela Media TV, leo tupo live pande za Vingweta. Tumekuja kupiga stori na mpishi wa Maskombiso, mpishi wa hiti za Bobu Kijino, macho macho. Mimi nadhani sina mengi ya kusema, mwenyewe atajitambulisha, wenyewe akwambia Papii na balaa.
Ya.
Ya, leo tupo bwana Papiiy Shesha. Mambo vipi lakini?
Au tawala ndugu yangu Minamba.
Ya, kama unavyojua hivi wakati unatengeneza ngoma za Bobu waga kuna maelekezo yote anakupa au wewe mwenyewe unakuwa unasema ngoja nifanye hivi?
Ah, yani tunapokuwa tunatengeneza ngoma sisi tunakuwa tupo wote. Kwa hiyo ile kwa kama mfano mimi nimepata project kali, nampigia simu bwana ndugu yangu ingia bwana, hapo kuna kitu tunaelewa. Akija tumegusa, kitu kweli tumenyoosha, kama hivyo tunaelewa.
Sawa. Kuna ngoma gani ambayo ushawahi kufanya ni kabla haijatoka ukasema hii ikienda hii itakuwa hit?
Ngoma zipo. Ya, ngoma zipo kali. Kama ile ngoma ya nani? Ile Papi na Kijino. Ile ngoma ile imeenda. Umeona sababu ile ngoma si tunatembea ujue. Twende Ifakara, Dodoma wapi, lakini ile ngoma inapopigwa yani unaelewa? Yaani hata huko haipigwi kama huko inapopigwa. Unaelewa? Kuna ile nini F8 ile. Ile F8 ile umeona ile yenyewe mikono yangu biti ile yenyewe kama mwenyewe. Umeona?
Ah, sawa. Mimi na watu wengi waga wanakusikia tu Papiiy Shesha, ila hawajawahi kukuona kwa live kabisa, na huenda wanatamani wajue background yako wewe kwamba muziki ulianza vipi, na wanatamani kujua kwamba wewe na Bobu mlikutana vipi. Ila naomba tuanzie kwenye engo ya kwamba muziki rasmi ulianza lini rasmi muziki?
Yani Minamba kuzungumzia kwenye muziki. Kwanza ni kuzungumzia ni madijeni wa kongwe kimuziki yani. Yani mimi kitambo sababu mimi ni mwanza muziki kipindi hiko yani napiga storms tingi tingi, umeona? Mimi naanza muziki wa storm ile titi titi, unaelewa? Tukaja muziki sio ndio ile gidi gridi. Tukaja gridi tukaja muziki wa unapiga nini? Shinuna hizi. Mixer shinuna hizi, unaelewa? Mpaka sasa hivi tupo kwenye muziki wa nini? Wa vinanda hivi. Kwa mimi muziki ni kitambo. Mimi muziki naanza muziki yani kina marehemu nani? Marehemu Mjauki.
Ah, kitambo sana.
Yaani kitambo kina nani hawa kina Msaga Sumu mwenyewe ndio wapo kwenye hiti. Sio ndio tunaitafuta. Umeona? Kwa muziki ni kitambo, yani muziki yani da. Yaani muziki kitambo. Kina Duke kina Kweba yani wenyewe wanajua. Umeona yani muziki ni kitambo sana.
Da, kweli. Sasa watu wengi wamezoea sana kusikia kwenye ngoma za Bobu Kijino peke yake.
Yeah.
Kuna wasanii wote wengine ambao ushafanya nao kazi au unafanya nao kazi? Maana asilimia kubwa watu wanakufahamu kama official DJ ya Bobu Kijino tu, au kuna wengine hapo unafanya nao kazi?
Ah, wapo. Sema tunajua wapo wengi. Sema tunajua tena tunaelewa. Yaani sisemeje. Yaani
Wakati wao bado muda wao bado
bado yani wenyewe bado wanajitafuta tunajua.
yeah.
Kwa ile wakitoboa ndo kama hivyo. Yaani bado leo wanajitafuta tafuta.
Ah, sawa. Alafu kingine nilikuwa natamani kujua. Mimi na mimi nasimama na mashabiki. Natamani kujua wewe na Bobu mlikutana vipi? Yeah. Hadi mkaanza safari ya muziki ndio mpaka sasa hivi kwamba ukimsikia Bobu unamsikia Papi.
Yeah. Yaani Bobu yani kwanza kijumla Bobu yani. Yaani Bobu yani ni mdogo wangu yani. Sababu mimi Bobu yani tunaelewa. Bobu na hisi ni Bobu kaanza kuimba Bobu. Si yani si uko yaani Bobu muziki kitambo dogo naye kaanza. Umeona afu muziki kwa naupenda tunaelewa. Kwa ile akipita studio kwangu taka kaja kanikuta mimi nipo studio nini tunaelewa. Kaka hivi na mimi si unajua. Na mimi sitaka kufaini kumtupa tunaelewa sababu ile najua mdogo ile wao njoo studio nakaa fanya kazi tunaelewa, piga muziki kazi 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 tunaelewa. Ndo kama hivyo ndo kama hivyo mpaka sasa hivi unaona tumefikia. Kwa hiyo mimi na Bobu yani kitambo.
Sio kama labda msanii labda ile unaelewa. Labda msanii yani kashaiti. Nimekutana naye tu kwenye ti yake labda ile na mimi ndo nimeweza ile kufanya naye kazi hamna. Yaani nimetoka naye chini.
Kwa maana katika Bobu huyo tunamwona leo, yani umehusika pakubwa katika kumtengeneza.
Yaani nimetoka naye chini mpaka kufika sasa hivi. Umeona?
Da. Huyo bwana ndo anaitwa Papiiy Shesha.
Yeah.
Miongoni mwa vitu ambavyo unatamani labda siku moja labda unakutana labda na waziri wa sanaa, utamaduni na michezo, kitu gani ambacho unaweza kumshauri kuhusu muziki wetu wa Singeli? Kitu gani akiongeze ili mradi kuweze kuwa kuna faida hadi kwa nyinyi?
Yeah. Da. Yaani hapo da. Aso lako gumu kidogo.
Amna, unaweza ukamshauri chochote bwana, labda tutengenezeni umoja na nasikia umoja wa ma-DJ upo. Wewe upo katika umoja wa ma-DJ?
Yaani mimi sisi kama Vingunguti yetu, sisi kama Vingunguti tuna umoja wa ma-DJ wetu wa Vingunguti. Tunao, umeona? Na sisi tuna kundi letu ndo kama hivi unavyoona. Lakini yani ndo hivyo yani.
Papi anikimbia kwenye maswali yangu. Hivi kuna changamoto gani Papi ushokutana nayo katika show hadi ukasema bwana mimi bwana watu wakituita tena siku kwa hatuji huku?
Da. Changamoto zipo, wewe unajua muziki wetu. Wewe tunaujua. Changamoto zipo nyingi tu, yani changamoto zipo nyingi. Sema sasa tunajua. Sema ndio hivyo kwa sababu ile tunaelewa. Yaani sio yani ni watu wa watu, tunaelewa. Kwa hata kitu changamoto tunaelewa. Yaani tunaweza kwani kusolve. Umeona? Changamoto zipo nyingi tu, unajua.
Ah, okay sawa.
Changamoto zipo.
Kwa sababu watu wengi wamekuzoea wewe ukiwa na Babu Kijino kama nilivyosema before hapo. Wewe ukiwaga upo busy au labda hivi kuna dharura yoyote imetokea, huwa kuna mtu mwingine ambaye anaenda tena kumpigia Bobu au ushaona hapo na kwamba imeishia hapo hapo kwa sababu Papi hayupo sawa?
Hamna, anaenda na kipindi kingine kama mimi kwa na vipengele vyangu anatoka na kuna nani fujo anatoka na fujo mtu sometime nyingine kama mimi na vipindi vyangu imenibana kama fujo hayupo ndio hivyo, tunaelewa. Kuna mwanangu mmoja hivi nani DJ yake nani Makweba unayetoka naye, tunaelewa. Sema so ile yani kama mimi labda yani kama labda na vipengele labda ile nimesafiri labda na unajua sisi binadamu bwana. Sio kila siku upo ile upo mzima. Kuna siku utakwama, tunaelewa.
Sahihi.
Sasa mimi nikikwama na yeye sio mambo yake naye akwame. Tunaelewa mambo yake yaende. Ndo kama hivyo.
Kwenye ngoma hivyo eti umeniambia kwamba muhusika hata wewe kwenye upishi wewe pale ngoma mpaka ngoma imefikia pale, na ngoma ni bonge ya hit song kubwa sana mtaani.
Yeah. Yeah.
Sasa mle mbona kama hakuna saini yako ambayo kusema hapa Papi ka nini kahusika, hii nayo imekaaje kaaje mwanangu?
Sema mwanangu anachokonoa kweli. Ile weight bana, ile ngoma. Ile beat, ile weight. Mpaka clip yake unajua ile clip yake ipo hata mtandaoni unaweza sababu kaipost ile na kuchunga ile beat. Bobu kaja siku pa na papi. Kuna idea nimeipata, idea gani? Da. Chukua nyimbo nani Mario ile. Kachukua ile nyimbo Mario kweli, tukaikata pale tunaelewa. Sasa piga tizi. Piga tizi, piga tizi, piga tizi kweli ile tunaelewa. Tena kaka poa ibidi nifanye nini? Ibidi nifanye nini? Niongee. Akafanya kazi na mtu fulani na mtu fulani poa. Ibidi nikanyonga beat fresh unaelewa. Sasa tunajua tena ile kunyonga beat na mimi nikaasa nikataa siku kama niseme kijingo yangu sasa kweli. Beat imenyongwa sio kazi. Studio kwa nani? Kwa Kweba. Kweli. Watu wamejaa kwa Kweba studio wanafanya kazi tunaelewa. Fresh. Nyimbo mpaka kwanza mwenyewe nimeshangaa nyimbo imetoka tunaelewa. Shangaa saini yangu haipo. Tunaelewa. Yaani sikutaka kufanya nini? Yaani kudisi sana tunaelewa. Sasa unajua hizi kazi na kazi zipo.
Kazi.
Unaelewa? Yaani sio tubahatishe, labda niseme labda ile labda kazi ndio nipeleka mimi mjini, hamna. Kazi zipo nyingi, unaelewa? Kwa hiyo mimi nikaona kawaida tu. Unaelewa?
Lakini ukiachana na hivyo vitu kuna kazi nyingi ambazo tayari ushafanya na kuweka sign. Kwa hiyo ndio maana ukaona ni kama kitu cha kawaida.
Kazi nyingi sana. Nimefanya kama ile msadidio kwa Duke, mikono yangu ile.
Waga, kwa nini wewe mwenyewe uweki sign au labda ni nini kinatokea hadi inakuwaga hivyo sometimes?
Sasa utakuta kama mfano tumeenda tuniliu data kama hivyo, umeona? Tumetoa data, tumefanya kazi, tunaelewa. Sasa hapo kwenye jingo, tunaelewa? Swali hilo hapo. Ninakuuliza kama mtu kama Kweba. Kweba. Kazi imefanywa hii, biti kanyonga hii. Kwa nini saini yake?
Hivi na ile pale mama hayupo, baba hayupo, tutegemee kusikia mle.
Sasa ile kazi sifanya mimi. Sababu ile kazi biti kanyonga nani? Kalasco. Umeona? Na studio kwa nani? Kwa Kweba. Lakini ile Changudoa ile biti nimenyonga mimi.
Huyo Changudoa.
Changudoa ile.
Imeenda sana hiyo.
Biti nimenyonga mimi kila kitu. Umeona? Biti kwa Kweba kila kitu nimenyonga. Na ile Changudoa yenyewe ile jingo la hajawekwa na hisi. Na Yesu upandisha wewe, na Changudoa wewe ndio pia umepandisha. Kama mtu mwingine kupandisha na hisi.
Yeah. Hivi tuachane na masuala ya hivyo eti na hizo meshi nyingine. Nilikuwa natamani kujua kitu kimoja. Hivi Papi, ushawahi kuamini kwamba kuna sehemu fulani fulani lazima uende ili mradi mtu uweze kuwa una hit?
Yaani sehemu fulani vipi yani sijakuelewa.
Kwamba kuna watu wanaamini kwamba ili mradi uwe star au ili mradi uwe producer ambaye una trend, upo moto, lazima labda uende labda kwa babu, uende sehemu fulani fulani hivi ili mradi uweze kuwa hivyo. Unaamini kwamba hilo jambo linakuwa lina power kwa ukubwa, kwamba ukienda huko lazima tu?
Yaani umeona? Yaani mimi siamini. Umeona? Mimi mbona siamini kwa sababu mimi kwanza mimi ndugu yangu kwanza mimi ni mtu ile, unaelewa? Mimi yani ni mtu fulani hivi wa dini yani. Umeona? Sababu mimi kama bi mkubwa wangu tu. Yaani ni mtu wa dini. Umeona? Ni mchungaji. Kwa mimi mambo ile hapa yaani hata kwenye kukua kwangu naelewa yani sija yani mambo sio na siku kwa babu sinaelewa ile sinaelewa. Yaani siyajui. Umeona? Kwa mnajua yani muziki ni wewe tu mwenyewe yani. Asila yako mwenyewe. Umeona? Utakuta mtu kwa unaenda kwa wewe unaenda kwa babu labda kuoga. Wewe unaloga lakini uandiki. Wewe unaloga lakini una moto wa muziki. Umeona? Lakini utakuta mtu alogi lakini tunaelewa kwenye muziki ana moto. Umeona? Mtu yupo studio asubuhi, mchana, jioni, yani mambo yake yote muziki. Unaelewa? Na aloga wa nini? Lakini unakuta mtu analoga lakini tunaelewa muda wote yupo analoga lakini muda wote kauteka. Sasa unaona utatoboa.
Hiyo haiwezi kutoboa hiyo.
Hauwezi kutoboa yeye. Kwa muziki ni nini? Wewe mwenyewe tu asila yako, asila yako.
Hapo Papi, hapo tumekusoma. Nitajie top 5 ya maproducer ambao nawakubali. Mimi najua kwamba kuna watu wanakukubali wewe, na wewe kuna producer gani anasema akipiga kodi zake kwa mfano hivi studio mwenyewe unasema hapa naingilia wapi hapa?
Da. Producer anayemkubali. Yaani umeona? Mimi producer ambaye namkubali Duke. Umeona? Na kwa nini Duke? Kwa nini nimesema Duke? Duke kwa sababu umeona kama ile ngoma ya Bobu nini? Bobu ile ladha yake utoa. Umesikia na hisi.
Yeah.
Wewe umesikia na wewe umesikia ladha kupigwa. Yaani ni ngoma fulani, ni ngoma ambayo yani Duke na mambo mengi. Umeona? Yaani Duke yani kusikia ile ladha ya Bobu aliotoa, kusikia ile Mr. Dio, umeona? Yaani msikia yani ni mtu ambaye anatoa muziki ambao yani Yaani ukikani, yani ile yani ni mziki msafi. Umeona? Na kitu hiko na kitu hiko sio mimi tu. Unaelewa? Sio mimi tu, yani watu kibao, unaelewa? Tushakaa nao, unaelewa? Yaani wakasema kazi, unaelewa?
Ndio.
Wakashauri, da. Mmoja wapo nani? Fido. Kuna siku tushaka na Fido, Fido akamwambia Bobu, Bobu. Test kufanya nini? Kwenda kwa nani? Kwa Duke. Katoe kazi kwa Duka Fido nenda kwaje? Umeona? Na kweli ile kazi ile mwanangu ile imetoka kazi umeona ile ladha yake, yani ladha ambayo ni ile yani ipo vizuri yani. Na kamix vizuri yani zipo zinasikika, beat inasikika, yani beat hajaichafua. Umeona?
Ah, okay sawa. Nilikuwa nahitaji kujua kitu kimoja. Unasema kwamba sasa hivi teknolojia kadri inavyozidi kukua na inachangia mziki wa singeli unakuwa unatengenezwa katika quality iliyokuwa nzuri kabisa. Sasa inasemekana nyinyi maproducer ambao wa hivi loko mnakuwa kuna elimu fulani hivi hamna kwa ajili ya kufanya mziki uwe na quality.
Yeah.
Sasa kuna haja ya watu wengine kuhusika ambao washaendelea huko wanafanya mziki wa Bongo Flava kuja kuwasaidia nyinyi kuja katika kumix madi sound ya singeli iweze kuwa kwenye quality.
Ah, yani sasa subira ni kufafanulie sasa. Hivi unajua kama mziki wa singeli sio kama mziki wa Bongo Flava. Unaelewa kitu hiko?
Ndio.
Kwa hiyo mtu ambaye anayemix Bongo Flava hawezi kumix singeli sababu gani? Kama mimi na mwanangu mmoja. Na mwanangu mkali kweli yani kwenye nini? Kwenye Bongo Flava mkali sana. Yaani ni mkali, unaelewa? Lakini akija mtu wa singeli studio kwake, akitaka kumix singeli lazima anichukue. Unajua kwa sababu gani? Bana atakuwa na mix, sababu lazima nikae pembeni yake. Ndio sababu gani? Yeye anakuambia papi, mimi bana sikio langu mimi alipo kwenye singeli, alipo kwenye singeli. Mimi sikio langu lipo kwenye nini? Bongo Flava. Kwa hiyo yani kila mziki una sikio lake. Unaweza kumchukua mtu wa Bongo Flava unaelewa, ukamwambia bana mix singeli, lakini akakutolea singeli, unaelewa? Loko. Umeona? Sababu gani? Mziki wa singeli una sikio lake na mziki wa Bongo Flava una sikio lake. Kwa hiyo yani maproducer wa singeli watabaki kwa maproducer wa singeli, maproducer wa Bongo Flava watabaki kwa maproducer wa Bongo Flava.
Na kuna swala moja kwamba unakuta sample za singeli mimi ninazo, wewe unazo. Sasa ikitokeaga haba hivi kwenye show unakuta mtu pa apiga uchukua nachoewesha kukuta.
Sasa nakwambia. Umeona? Mimi hapa naweza nikachukua sample zangu wewe hapa. Nikakupa Nikakupa sample zangu kuchukua. Lakini unapopiga wewe na nitakapopiga mimi tofauti. Ushaelewa? Mimi naweza kukupa faili yangu nzima, chukua faili yangu nzima ile hapa. Kapige. Lakini utakapopiga wewe na mimi tofauti. Kwa kwenye sample za singeli zinafanana nyingi. Lakini ukienda kwenye show upigaji unakuwa tofauti. Unaelewa? Wewe hapo utaongeza tempo, mimi nitapandisha tempo, unaelewa? Mimi nitapiga vianda vingi, unaelewa? Utapiga bezi nyingi, wewe utapiga mizuka mingi, unaelewa? Kwa hiyo utakutani utakuta unaelewa ni kwa ni singeli yani. Ndo pale pale singeli, yani mzuka singeli. Yaani sababu ni zile zile, ndio maana unaambiwa hivi singeli haina mwenye biti. Ushaelewa?
Kwa hiyo singeli mtu wote anakuwa anaweza akamiliki beat kwamba mimi sample za hivi mimi nikaa nazo, wewe ukaa nazo, afu na ikawa hakuna shida.
Aso Na kwamba hivi
Kwamba mimi naweza nikaanza kupiga kwenye show, wewe ukaja ukija yani usimind.
ndio maana kwamba hivi singeli haina nani, haina mwenye biti. Ushaelewa? Yaani singeli ndio maana utakuta biti moja kaimba Meja Kunta, unaelewa? Ataimba tena msanii mwingine tena mkubwa, biti hiyo hiyo. Mfano mdogo sasa umeona mfano mdogo ile Ganda, biti ya Ganda ile umeona wameambia wasanii wangapi?
Ah, wengi.
Na kwa sababu gani? Naona pale pale singeli haina mwenye biti. Umeona upigaji tu ndio unatofautiana.
Ah, sawa sawa. Hivi Papi, simu ya msanii gani kwa mfano umelala hivi, Simu ya msanii gani ukaamka tu ukiikuta lazima umpigie?
Sasa sasa ile swali unauliza hilo, unaelewa? Wewe unajua sasa mimi Bobu ndo ndugu yangu. Umeona bwana? Umeona? Yaani mimi Bobu mimi ndugu, yaani Bobu ndugu yangu ambaye unaelewa, yaani mimi hata kama yani hata kama na kipindi changu anakanipigia, unaelewa? Bobu. Hata kama kuna vipindi vyangu lazima nitamsikiliza. Vipi ndugu yangu? Upo studio da. Sababu nina mchongo wangu tunafanyaje? Unaelewa? Yaani siwezi kumtupa kwa sababu yani nilipotoka naye kwa nilipofika, unaelewa? Siwezi
Mtupa.
kumtupa, yani ndugu yangu. Yaani mimi Bobu hata kama nipige simu saa 7 saa 8 usiku, yaani mimi mpaka leo anajua. Bi mkubwa anajua, mkaka anajua sasa huyu. Yaani huyu saa 8 simu kiita kama Bobu, huyu ndani ya hali. Unaelewa? Na sio hivyo tu, hata kama kuna show mfano mimi simu sina nini, Bobu mwenyewe yani. Hata kama akija hapa muda wote hata saa 7 usiku kaja kagonga mlango, oya papi. Mimi sina kipingamizi, labda nitasema labda da mwanangu siwezi kutoka, ya haiwezekani yani.
Swala mtoto anabembea.
Umeona? Sababu ni nani? Yaani sisi yani ni family, yani ni familia. Umeona?
Sawa sawa. Kuna trending ya sasa hivi ambayo ipo, wasanii wa Singeli wanachukua ngoma za zamani za Bongo Flava alafu wanakuja wanaziimba tena. Kwa upande wako wewe kama producer mkongwe wa Singeli na producer mkubwa, ili jambo linakuwa lina faida au lina hasara katika maendeleo ya muziki wetu wa Singeli?
Jambo hilo sasa, yaani kuzungumza kitu kama iko hapo iko ndio maana naambiwa ni yani kitu kama iko yaani swali lako uniuliza, yaani kitu kama hiko yani kina faida kwa aliyoimba. Umeona?
Wa kwanza wa pili. Wa kwanza wa pili.
Wa pili yani mfano mdogo, kwani mfano mdogo sinazungumza, lakini iko kitu unaelewa? Yaani kimziki wa Singeli sio vizuri. Kwa sababu mfano mdogo, simuona Kidensa. Kidensa alikuwa anaimba sana kopi za Bongo Flava. Simuona? Kaimba sana kopi uje Kidensa. Lakini msikize sasa hivi. Sasa hivi anatunga, anaimba, umeona? Sasa hivi anaimba muziki ambao unaelewa? Yaani ile yani mzuri. Umeona? So sababu utaimba kopi, utaimba kopi, unaona unapoimba kopi za mtu unakuwa unaboteka hata kwenye uandishi, unakuwa mvivu. Sababu unakuwa unaimba kitu ambacho unaelewa kishaandikwa, una kopi unaimba, unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo mimi nawashauri bwana, muziki mzuri ni muziki wa kuandika. Muziki wa kutunga mwenyewe ndio muziki mzuri ambao unaishi. Lakini muziki ambao unachukua muziki wa msanii ambao ukaimba Bongo Flava unauimba, unaelewa? Kwanza unakupa uishi. Umeona? Utatrend tu ndio wiki mbili unazima. Lakini muziki wa kuandika unaishi. Umeona?
Sawa sawa papi. Mwanzo inaambia kwamba mziki wa Singeli au biti ya Singeli waga hazinaga mwenyewe. Sasa kuna baadhi ya wasanii unakuta kipande kaimba huyu, kipande kaimba huyu, na wewe inakuwaje hapo? Au ndo mziki wa Singeli una mwenyewe kwamba mimi naweza nikaja nikachukua nyimbo ya KVG au nyimbo ya Idi Baisa nikaimba tu. Kwamba mziki wa Singeli una mwenyewe.
Yaani unazungumza kwa mfano, utakuta mtu labda ile kwenye show labda kaimba nyimbo mwenzake, unazungumza hiyo pale.
Kwa sababu kuna baadhi ya vipande wakutaba kipande cha Bobo by HIV Weight kile, mimi nikaja mimi nikaimba. Si ushasema mziki wa Singeli una mwenyewe?
Sasa mtu kama huyo sio msanii. Yaani kwa mtu ambaye kwenye show eti, kaja kwenye show eti anaimba F8 ya Bobu. Yaani huwezi kuwa msanii. Umeona? Kwanza msanii wa umeona? Yaani msanii wa kweli. Msanii kwanza haiwezi eti kumkopi msanii mwenzake eti nyimbo yake, eti mfano mtu umeimba F8 ile eti tunaomba siku mpenda kwenye show unaimba F8. Huwezi kuwa msanii. Wewe utakuwa unazingua.
Hivi sehemu gani ambayo mliwahi kwenda kwenye show au uliwahi kwenda kwenye show afa utamani tena kurudi?
Umeona?
Haya swali. Mimi kusema kweli bwana. Mimi yani hamna.
Zipo sehemu ambazo sasa kaenda labda meneja fujo, ukasema bwana mimi huku hapana, huku kurudi tena.
Yani kwa yani mimi toka nipata kupiga show na Bobu, yani kusema yani hamna sehemu ambayo sasa kwenda kupiga show labda tukaita na tofauti. Labda na mwenye show, au labda na labda masila mtaani sababu gani je kitu kinatokea? Sababu sisi yani sisi shajiga kwamba sisi tunaelewa tunaishi ile yani sisi hatuna mipindisho kwamba tunaelewa sisi mlikuta kwenye show tunaelewa bana papi bana hapo nyewe mimi nataka kwenye show hivi na hivi tunaelewa dau lenu mmetaja ili hapa tunaelewa pa kwenda dau lenu kwenye show. Sisi kwenye show sisi hatuna siku kupindi. Unajua mpaka wewe unaita, yani mpaka wewe unaita tofauti kwenye show unajua wewe umepindisha. Ushaelewa? Yaani huwezi kwenda kwenye show ukaitoa tofauti tu eti form no tu kwenye show eti umetoka Varangati tunaelewa. Eti yeye Varangati umetokea labda msanii umefuatwa tunaelewa. Umetoa usela tunaelewa. Yaani kuna mpaka umetoa usela. Kwa maana wewe umepindisha. Umeona? Lakini kama hujapindisha mfika kwenye show kweli mmeishi fresh vipi utawala vipi mnachiketa nini hii kizingatia fresh. Muda show umefika mpiga show umekanyaga fresh. Yaani hata kama unatokea fujo kwenye show unaelewa? Yaani kwenye show lazima watakustandia sababu gani? Umeishi nao pi. Lakini wewe kwa mtu akupindisha, umeenda kwenye show fresh hapo hela yako bado mashauzi kibao unaelewa? Mara hivi kapa bana yeye ndio amefika kapande kwa imbe, mara umeleta mashauzi, mara hivi unaimba, mara hivi unaelewa? Kwa hata kama ikitokea noma ujue yaani wale wenyewe unaelewa? Ndio wataleta mtoto analinga huyu mtoto bwana tumkanyage ndo kama hiyo mtu amekanyaga. Lakini mimi toka kwenye show na Bobu hamna siku ambayo anda kwani kwenye show ndio zinatokea noma. Kama zikitokea noma zinatokea kikakaa unaelewa. Lakini ama leo tunaelewa sio labda katoka si mtu kaja sio bwana papi njoo acha begi. Si chukua PC. Kitu cha kutokea.
Hamna. Mimi najua nasikia kwamba maskombiso watu makini. Kwa kuwepo wale ile
Alafu kwanza masikombizo yani. Yaani watu makini afu masikombizo yani kokote wapo. Masikombizo sio labda masikombizo labda vinguti tu kwa gomsi yaani masikombizo yani popote alafu sasa na tena pale pale. Yaani masikombizo sio atakupindisha. Umeona? Yaani kuna mpaka unaitoa tofauti. Unajua ni mtu akupindisha, unaelewa?
tutakupindisha.
Wewe msanii unatumiwa hela mfano advance ya show unatumiwa. Siku ya show hujaenda. Umekaa miezi miwili, kuna show tena sehemu hiyo hiyo. Watoto tena wamekuita umeenda. Sasa unategemea nini? Ndio yale inarudia tena yale yale, watoto watataka kufokoa. Umeona? Ndio maana nakwambia ni mtu kwa itikeli kwenye muziki ambao unaishi. Unaishi yani popote unaenda na popote yani utaenda popote utaishi. Yaani chochote unatokea. Sasa kama mimi na wewe. Mimi na wewe tunatoka hapa baba. Naenda labda wapi? Ifakara. Ifakara sana tujua nani?
Najua.
Nipo mimi na yeye tu, wawili tu. Tumeenda Dodoma, Dodoma hatujua nani. Na kule kuna soko mama Masela amna Masela mapi wapo tunaelewa. Lakini tukifika yani ile tikeli yetu ile wanatuma hela tumeenda tumefika, tumepiga show vizuri tumeishi tunaelewa. Yaani ile tikeli umeona? Poa tu. Yaani show inaisha yaani mpaka siku ya kuondoka ile hawatamani muondoke. Unajua kwa sababu gani? Yaani mmeishi nao kwa tikeli siku ya kuondoka papi bakini hata siku tatu, bakini bwana sababu gani?
Kwa
Tumeosha itikeli. Ni kama msanii una itikeli huwezi kuishi popote. Yaani wewe kila sehemu utapokuwa wewe utapoenda utatoa usela. Utaona da vipi mimi kumbe hamna lolote. Mtu anatumia nauli, unakula, advance unakula, sana tutegemea nini?
Hapo lazima ukipindisha lazima.
Lazima utakupindishia.
Wewe inaonekana ni wa muda mrefu sana, yani ni skombiso kindakindaki.
Yeah.
Yeah. Unaweza ukatuambia maana ya maskombiso? Bado tunasikia tu maskombiso.
Masikombiso maana yake ni mtu makini yani.
Kwa hiyo mimi nikiwa makini mimi ni skombiso.
Makini. Wewe sikombiso. Yaani sikombiso ni mtu ambaye yani mambo yako anafanya kimakini. Umeona?
Na ile nini ile kuna sehemu sijui watenende sijui utenende.
Watenenda sasa watenenda rodi. Yaani watenende yani hiyo ni brand. Yaani kama minamba wewe mtani kwako na sisi tunapokaa hapa kutakuwa kuna watu ambao tunaelewa yani ile wanakukubali na kubeba yani kindaki yani hao wameonani hao.
Yaani wewe una jambo lolote lazima wafanye nini? Watie mkono.
Timko.
Yaani tuseme hivi, yaani zungumza yani Maskombiso yani. Yaani Maskombiso tawi lake kubwa, yani tawi kubwa la Maskombiso lipo Watenende yani.
Kwa utenende kwa Mashura.
Umeona? Yaani hapo ndo kupoza, yani Maskombiso yani hapo ndo ile, yani ndo kupoza Maskombiso, yani Maskombiso yani hapo ndo ile, yani kama vile tuseme yani tuseme yani kama vile bungeni yani.
Bungeni. Kwa hiyo ina maana na ulebi mkubwa namtajaga sijui Mama Ashura ni na naye ana play part gani katika Maskombiso?
Kutunga sheria. Hilo ni mkubwa wetu tuko mtaani, tunajua sisi sema ndo tunaishi naye ile kwa itikeli, tunajua. Sema ndo mkubwa wetu ile, yani ambayo yani tunaelewa. Yani ndo tunaishi naye, tunajua. Yaani mkubwa wetu yani.
Safi sana. Kana Maskombiso watu makini, kwa ina maana hata sisi wenyewe Minambaxela Media ni watu makini. Ila swali la mwisho kwa nanili kwa producer Papi, mimi nahitaji unitajie nyimbo 5 ambazo yani hizo kwenye simu yako lazima uzisikilize hizo.
Kabisa. Yaani za msanii wangu
Yaani nyimbo zozote ambazo 5 yani hizo ukikaa kama hivi hapa hamna kazi unaendelea una play ngoma zako 5, yani lazima uzisikilize hizo.
ya ngoma yangu ya kwanza ni ambayo mimi naikubali yani. Ni Jiongeze ya Bobu ile. Jiongeze ile kafanya mwanangu fujo ile. Ngoma ya pili Heavyweight. Ya tatu
Papia na balaa.
Papia na Balaa. Ya nne Mr. Didio. Afu ya tano mwisho Ashante Shana. Wanaiga brand ile.
Wanaiga brand, wana voice brand.
Ashante Shana.
Basi asante sana, tunashukuru kwa muda wako producer wetu, familia yetu, producer Papiiy Shesha, babake na nani vile?
Precious.
Babake na Precious. Nimekuja muda mrefu natafuta na jina kuja lini?
Nimekuja sasa hivi sio?
Alikuja maneto umeona jina limenitoka. Asante sana familia yetu, tutaendelea kukutana kwa majambo mengine. Ikiwa mna jambo lolote, Maskombiso, wewe unahitaji Minambaxela Media tuwepo, sisi tupo, sisi familia, mdako wa familia. Kwa jambo lenu mkihitaji power, inshallah tutakutana. Asante sana familia yetu.
Sawa.
Director.